Leo kwa mara ya kwanza kabisa tulikuwa na semina ambayo ilikuwa inatupitisha kwenye maazimio ya Umoja wa Mataifa ya Ulimwengu juu ya hali ya haki za binadamu hususan katika upande wa haki za kidijitali. Tulikuwa na wawezeshaji wamekuja, wametushibisha, wametuonyesha wapi kuna gap. Kama wabunge tunatakiwa sheria tulizonazo tuzifanyie marekebisho ili ziweze kuendana sasa kuhakikisha kwamba zinamlinda mtumiaji wa mitandao wa kidijitali. Tumeona katika term nzima kwamba uwe na uhuru wa kutoa, uhuru wa kupokea, lakini pia na usifanye any defamation kwa mtu yeyote.
Ni kweli Tanzania tumeridhia mikataba mingi ya haki za binadamu ya kimataifa, lakini pia hata katika ukanda wa Afrika na pia Afrika Mashariki. Lakini ukija kwenye katiba yetu ya Tanzania pia ibara ya 13 inasema wazi uhuru wa mtu kujieleza, kupata habari na mambo mengine yote ya habari. Kwa hiyo ndio maana tukatunga sheria mbalimbali za toka mwaka 2010 za mawasiliano, lakini pia na uhuru wa habari na kupata taarifa na mengine ya mwaka 2016, lakini na kanuni zake pia tukatunga. Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha kwamba tunapiga hatua katika kuhakikisha hivyo. Lakini pamoja na hayo kuna wanasema kuna nini? Katika kila uhuru kuna mipaka yake. Kwa hiyo hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 30 nayo imeweka uhuru wa, yani mipaka ya uhuru wa aina zote ili usio kaharibu ule uhuru mandhari ya nchi au watu wengine. Kwa hiyo pia TCRA ikawekwa kwa ajili ya kudhibiti sasa hizi habari. Lakini sisi kama watunga sheria tuko tayari kupokea marekebisho yoyote ambayo yataonyesha uhuru wa habari unaleta tija katika nchi yetu.
Semina kama hii inawajengea wabunge uwezo wa kupanua mawazo zaidi ili na sisi tuweze kuangalia sheria zetu na tulinganishe na sheria zingine za kimataifa na za nchi zingine kwa ajili ya kuboresha zaidi. Na mengi tumejifunza hapa. Ni rahisi kwenda kuangalia na sisi sheria zetu tujue na mapungufu gani na tuboreshe wapi ili ziweze kuleta manufaa kwa Watanzania kwa ujumla.
Nimekuja Tanzania kutoa mafunzo ya UPR Digital Rights kwa wabunge hapa Dodoma. Small Media tunafanya kazi na Omuka Hub ya Mheshimiwa Neema Lugangira. Asante.
Kubwa zaidi pia ni ili tuweze kufikia maendeleo ya kidijitali kwenye mikoa ya pembezoni, ni lazima wadau wakiwemo viongozi wetu, kwa maana ya wabunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, viongozi wa kisiasa, na wenyewe pia lazima waelewe hii dhana nzima ya maendeleo ya kidijitali na nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili kufikia hayo maendeleo ya kidijitali. Kwa hiyo Omuka Hub imeanzishwa kwa lengo la kuangazia maeneo hayo, na leo hii tuko hapa Dodoma ambapo kwa kushirikiana na shirika la kimataifa linaloitwa Small Media kutoka jiji la London, Uingereza, tumeshirikiana kuandaa mafunzo maalum kwa ajili ya wabunge hapa Dodoma, ambayo lengo zima ilikuwa ni kwanza kuwajengea uwezo na uelewa wabunge kuhusiana na tathmini ya Umoja wa Mataifa ambayo inaangalia hali ya haki za binadamu katika eneo la haki za kidijitali. Kwa hiyo tumefanya zoezi hilo na kwa umoja wetu tumekubaliana ya kwamba tutaendelea kujengeana uwezo na uelewa ili sisi kama wabunge tuwe vinara wa kusemea masuala mazima ya haki za kidijitali.